Ligi haijaisha, mashabiki wasiwe na mashaka, bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mechi ambazo zimebaki. Ligi haijaisha, mashabiki wasiwe na mashaka, bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mechi ambazo zimebaki. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla. Ni kama anawaita mashabiki na kuwapa imani kubwa kuhusiana na klabu yao ya Yanga, hasa wale ambao wanaona kwamba kama sasa ndoto zimefutika za kuweza kutoa ubingwa. Na nimekuwa nikikwambia kwamba baadhi ya wadau wamekuwa wakiuliza kwamba je, Yanga bado wana jambo lao kwa msimu huu au tayari jambo lao limeshakwisha kuweza kufutika? Sasa mwenyekiti amepigilia msumari kwamba jambo lao bado liko pale pale la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021 na michezo ambayo imesalia. Ana imani kwamba timu itafanya vizuri na kuweza kufanya makubwa zaidi kwa jinsi ambavyo yeye anaamini na kwa jinsi ambavyo Yanga wamejipanga kwa ujumla. Iko vipi hii mambo yakoje pale Jangwani sasa hivi? Basi karibu sana, mimi nitakufahamisha kwa sababu nina taarifa kamili juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kunifuatilia na kukumbusha, ujiunge tu kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki na mtu mwingine yote wa karibu pia. Lengo ni moja, mimi nikifahamu kwa maana ya rafiki yangu wewe pamoja na mwingine akifahamu, maanake taarifa zinakuwa zimewafikia wengi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo utapata mwendelezo wa taarifa hizi mbali mbali. Yanga kwa hivi sasa wanapiga sasa mahesabu mara baada ya kuonekana kama mambo yameanza kuvurugika hivi kwenye michezo ambayo imesalia ya mzunguko wa pili kabla ya kuweza kumaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na wengi walianza kuizungumzia Yanga kupotea kwenye mbio za ubingwa mara baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo iliyopita, lakini imekuja kuwa sababu kubwa nyingine mara baada ya wao kuweza kumfukuza kocha ambaye alikuwa na kinoa kikosi hicho. Sasa maswali ya wengi yakawa ni kwamba je, Yanga watafanikiwa na lengo ambalo walikuwa wameliweka la msimu huu kuweza kutoa ubingwa au mambo ndo yameshakwisha kuweza kuharibika? Sasa acha nikufahamishe kwamba uongozi wa timu hiyo kwa maana ya uongozi wa Yanga wamesema kuwa bado wana matumaini ya kutoa taji la ligi kuu bara kwa msimu wa 2021 kwa kuwa hawajakata tamaa bado, na siku zote ni marufuku unaambiwa kukata tamaa. Na ikiwa ipo katika nafasi ya kwanza na alama zao 50 ambazo wamezikusanya mpaka sasa hivi kibindoni, na pia pressure imekuwa kubwa kutoka kwa watani wao wa jadi na wazungumzia Simba ambao wanakuja nyuma yao hapo. Na Simba ambao ni mabingwa watetezi mpaka sasa hivi wamekusanya alama 46 wakiwa wamecheza michezo 20 hadi hivi sasa, huku Yanga ikiwa imecheza jumla ya michezo 23 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba Simba wako nyuma michezo miwili mitatu, alafu Yanga wako mbele michezo hiyo mitatu. Na mwendo huu wa kusuasua kwenye mzunguko wa pili mara baada ya kucheza mechi 6 na kushinda mechi moja na walipoteza mchezo mmoja, huku akitoa sare 4, ndo kitu ambacho kimefanya kuonekana kwamba mambo huenda yakaenda tofauti ama mambo huenda yakawa mabaya katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini sasa hilo sio la kutilia maanani kwa sababu mwenyekiti mwenyewe wa klabu amethibitisha kwamba mashabiki wanatakiwa kuwa watulivu na kutakiwa kuweza kuiunga mkono timu yao kwa kile ambacho amekieleza Dr. Mshindo Msolla. Anasema tangu mwanzo wakati ligi inaanza tulikuwa tunahitaji kutoa kombe na kwa kuwa ligi haijaisha basi hakuna haja ya kuwa na mashaka. Tangu mwanzo wakati ligi inaanza tulikuwa tunahitaji kutoa kombe na kwa kuwa ligi haijaisha basi hakuna haja ya kuwa na mashaka.
Ikiwa tutasema kwa sasa tukate tamaa itakuwa sio sawa, kwani hakuna mwenye uhakika wa kulitoa kombe mpaka pale atakapocheza mechi zake, nasi bado hatujamaliza mechi zetu. Kauli ya Mshindo Msolla. Akaendelea kunukuliwa na kusema pia, ligi haijaisha, mashabiki wasiwe na mashaka, bado tuna nafasi ya kuweza kutoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mechi ambazo zimebaki. Ligi haijaisha, mashabiki wasiwe na mashaka, bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mechi ambazo zimebaki. Ni kauli ya Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, na hii imejibu maswali ya wengi ambayo pia inawezekana walikuwa wanataka kuweza kufahamu na kujua kwamba jamani, tunaenda kule tunakupataka au ndio mambo yameishia njiani kwa sasa hivi. Na ukiangalia Simba naye anaendelea kuweza kupunguza viporo vyake, lakini amekuwa akipata matokeo pia ya sare kwenye michezo kama miwili hivi. Kwa hiyo Yanga wana imani kwamba mambo yatakwenda vizuri na mbio za ubingwa bado ziko pale pale kwa jinsi ambavyo wao wanaona au kwa jinsi ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa mara baada ya michezo yao kuweza kucheza, tuone kila mtu hesabu zake zitakuwaje. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu, Yanga ndiye ambaye anaongoza kwenye msimamo au ndio vinara kwenye ligi kuu wakiwa na alama 50, wanafuatiwa na Simba wenye alama 46 kwenye michezo 20 ambayo wameicheza. Azam wanafuata katika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 44. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna gap la alama chache tu kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini Yanga malengo ni yale yale, hawajafuta malengo yao kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana yanakwenda. Sasa taendelea kuweza kufuatilia pia kukufahamisha kuhusiana na ratiba ya michezo mingine itakayoendelea au itakayofuata kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV na amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, lakini big up sana kwako Thomas Nyarusanda kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Maoni yako ni muhimu sana. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.